Hizi ni update za kimichezo kutoka kwa Wilson Oruma, mzee wa Jambia, mara baada ya Henock Baka Varane kuchezewa jana rafu mbaya, lakini pia amegusia rafu ambayo aliwahi kuicheza Henock Inonga Baka Varane kwa Salum Abubakar Sure Boy. Mzee wa Jambia anasema kusema Haji Ugando amelipwa kumuumiza Henock Inonga ni ushamba. Tupende hizi timu zetu, lakini tusiwe wajinga wajinga jamani. Amefanya Haji Ugando jana, lakini siku nyingine yoyote mchezaji wa Simba Sport anaweza kufanya kama ambavyo unamwona Inonga hapo juu dhidi ya Sure Boy aliwahi kufanya hivi katika dabi ya Kariakoo. Je, tuseme Inonga naye alilipwa kumuumiza Sure Boy? Mpira wa miguu sio zuna jamani. Yes, tunakubali kuna wahuni wachache wenye dhamira kabisa ya kumuumiza mwenzake, lakini kwa Haji Ugando alionekana kabisa anaenda kucheza mpira. Hii ni ajali kama ajali nyingine tu zinazotokea kwenye mpira wa miguu. Hivyo basi wale wanaosema kwamba amelipwa au ametumwa kuja kumuumiza Inonga sio kweli, kwa sababu hata wachezaji wa Simba na Yanga wanacheza lafu. Mzee wa Jambia ametolea mfano Inonga ambaye aliwahi kumchezea lafu mbaya zaidi ya kuhatarisha afya, tena kwenye kichwa. Meno ya kiatu cha Inonga yalionekana kwenye kichwa cha Salum Abubakar Sure Boy kwenye mechi ya Kariakoo, na siku hiyo Inonga hakupewa hata kadi ya njano wala kadi nyekundu ya mchezo huo, licha ya kuwa baada ya kuwa ameleta fujo ndipo alipewa kadi za kuonywa na mwamuzi wa mchezo. Sasa mzee wa Jambia anawakumbushia, anawaambia kusema kwamba kuna mtu anatumwa kumuumiza mwenzake, hapana. Hiyo inatokea kwa bahati mbaya kwenye game, kwa maana hata wachezaji hawa wanacheza rafu kama hizo. Akiwatolea mfano Inonga ambaye jana ndiyo amechezewa faulu na kuweza kupata injury ambayo ilihatarisha afya yake, lakini pia na yeye aliwahi kucheza hivyo kama anavyosema Wilson Oruma, mzee wa Jambia. Lakini pia kuna rafu alichezewa Joyce Lomalisa katika mchezo wa Namungo FC dhidi ya Young Africa, mchezo wa juzi ambao uliibuka na ushindi wa goli 1-0 uwanja wa Chamazi Complex pale Azam. Joyce Lomalisa alichezewa rafu ambayo ilikuwa pia na yenyewe sio rafu ya kimchezo, kwa maana alikanyagwa kwenye upaja, na ndio maana hata aliporudi kwenye kipindi cha pili hakumaliza hata dakika 2 ndani ya pitch. Mpira wa kwanza kugusa akatoka nje kwa maana ya maumivu aliyokuwa akiyasikia makali. Hivyo basi Wilson Oruma mzee wa Jambia anasisitiza kwamba wachezaji walindane, lakini pia wasiende kukamiana kwamba kuna mtu anatumwa kuja kumuumiza mwenzake, lakini ajali za kimpira zipo na huwa zinatokea mara chache, sio mara kwa mara. Lakini pia wachezaji wawe makini zaidi kuhusu hiki ambacho amekisema Wilson Oruma mzee wa Jambia. Nani amesema ukweli kabisa na ametoa mifano hai ambayo inajulikana, ambayo wengi mashabiki wanachama wa klabu ya Simba na Yanga wote wanaigusia. Kwa nini haisemewi? Kwa nini haikemewi? Kwa maana kuna wachezaji wao wamewahi kufanyiwa hivyo na adhabu huwa hazikutoka.